Imepuuzilia mbali ombi la aliyekuwa afisa wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen Soi la kuachiliwa kwa dhamana kutokana na sababu za kiafya, akisubiri kusikilizwa kwa rufaa ya kupinga hukumu dhidi yake. Samahani, dhidi yake.
Kuhusiana na sakata ya ufisadi iliyogubika michezo ya Olimpiki ya mjini Rio nchini Brazil mwaka 2016, Jaji Esther Maina aliamuru kwamba Soi anaweza kutibiwa gerezani na akaagiza rufaa yake ishughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Kwa habari hizi na nyinginezo ni katika mseto wa taarifa zetu za mahakamani na Sarafina Robi.
Aliyekuwa afisa wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki hapa nchini Stephen Arap Soi, ambaye anatumikia kifungo cha miaka 17 gerezani kwa matumizi mabaya ya mamlaka, atasalia gerezani baada ya rufaa yake ya kutafuta matibabu nje ya gereza kukataliwa. Soi, ambaye anasubiri kusikilizwa kwa rufaa ya kupinga hukumu yake, alidai kuwa anaugua magonjwa sugu ambayo yanahitaji huduma za matibabu za mara kwa mara na uchunguzi wa matibabu kufanywa na daktari wake wa kibinafsi. Jaji Esther Maina hata hivyo amepuuzilia mbali rufaa hiyo akisema anaweza kutibiwa gerezani. Kwingineko, mwanachama wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Jemutai atasalia kizuizini kwa siku moja zaidi baada ya kujibu mashtaka ya uchochezi mbele ya hakimu mkazi wa Kabarnet Nerolin Idagwa. Inadaiwa kuwa Jemutai alitishia kuandaa hafla ya kuchangisha pesa ili kununua bunduki kwa wakazi wa maeneo ya Baringo yanayoathirika na utovu wa usalama. Wakili wake Manase Tunena aliomba achiliwe huru kwa dhamana ya pesa taslim akisema alimaanisha kuwa bunduki hizo ziwe halali. Katika kaunti ya Migori, spika wa bunge la kaunti hiyo Boaz Okoth na watu wengine 7 wameshtakiwa kwa kuvamia afisi ya fedha ya bunge hilo na kuiba faili na tarakilishi mbili za thamani ya shilingi 100,000. Watuhumiwa wenzake walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Dickson Onyango na wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini mmoja wa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim. Wakati huo huo, katibu ugatuzi Julius Korir amekosa kufika mahakamani kujibu mashtaka yanayodaiwa kuwa kumshambulia Evelyn Koech tarehe 17 Septemba mwaka jana kwenye barabara ya Ndalat mtaani Karen. Na watu watano wamekanusha mashtaka ya kupanga njama ya kumwibia raia mmoja wa Botswana shilingi milioni 4.6 kwenye makubaliano ya kusafirisha dhahabu. Masamba Yusuf Libano, Masamba Zion Mountain Limited, Hilary Wanjiru Mwangi, Joseph Munde Musyoki na Hosea Ruto wameachiliwa huru kwa bondi ya shilingi milioni 2 na dhamana ya shilingi milioni 1, huku hakimu mkuu Susan Shitumbi akitenga tarehe 17 mwezi huu kuwa siku ya kikao kabla ya kesi hiyo. Sarafina Robi, Darubini.
Stand by.